Bethuel Mkumbwa ni diwani wa kata hii ya Wazo. Kwa kipekee halmashauri ya manispaa ya Kinondoni tunamshukuru sana mkurugenzi wetu Hanifa kwa kuweza kutuletea haya madawati pamoja na mstahiki meya na pamoja na mkuu wetu wa wilaya, sababu tuna imani manispaa yetu ya Kinondoni katika shule yetu ya kata ya Wazo Kisauke ndio wamepokea madawati. Kwa hiyo kwa kipekee Kisauke niwapongezeni sana, hongereni sana, lakini wanafunzi naombeni haya madawati tuweze kuyatunza, kwa sababu kitu chochote ukitunza kinazidi kuwa bora, lakini ukikiacha na ukikiharibu ubora huo unaisha kwa muda mfupi. Kwa hiyo haya madawati msichorechore, muyapende ili yaweze kudumu, hata na nyinyi wadogo zenu baadaye waje kusoma hapa hapa. Wengine mpaka wazazi wanaweza kaja, nyie si mnajiona mlivyo, mnashangaa watoto nao wanakuja kusoma hapa hapa, kwa sababu kuna wazazi wengine walisomea hapa hapa, leo hii na wewe unakuja unasoma hapa hapa. Uongo kweli?
Kweli.
Kwa hiyo sasa tuyatunze haya madawati, tuyapende shule yetu kwa pamoja, msichorechore maukuta, msiharibu shule. Hata kumwona mwenzio anakosea, jitahidi kumsawazisha.
Kwa haya yote ambayo serikali inafanya hasa kwa Kisauke. Ni bahati ya pekee kupata madawati 341. Ni bahati ya pekee, tulikuwa na changamoto kubwa sana ya madawati, lakini pia madawati mengine yaliyopita kidogo yalikuwa yameshachoka. Kwa hiyo tunashukuru changamoto ya madawati tunaweza kusema imeisha. Lakini pia niwashukuru viongozi ambao wamefika mahali hapa, licha ya kwamba mmepokea wito kwa ghafla, lakini mmeweza kufika, na wazazi ambao tulikuwa nao na kikao leo wameweza kuvumilia. Ninawashukuru sana, muendelee na moyo huo. Kwa namna pekee diwani, naomba ufikishe salamu zetu kwa serikali, maana najua ni mjumbe wa serikali. Wafikishie ujumbe wetu kwamba tunashukuru sana, tunatambua mchango wao, lakini bado msichoke, muendelee kutusapoti, kutusaidia kwa pale tunapokwama, tunapohitaji msaada. Lakini nisiishie tu kutoa pongezi hizo, lakini pia nifikishe pia tuna changamoto mbalimbali ambazo zinatukabili. Changamoto mojawapo inapatikana hapa tuliposimama, tuna uchakavu wa majengo yetu. Tena hili darasa naweza kusema pengine lina uafadhali kuliko madarasa mengine. Madarasa yamechakaa sana kuanzia chini sakafu, kwenye ngazi huko nje, lakini juu kama mnavyoona sehemu nyingine sibodi mpaka tumelazimika tuzitoe kabisa kwa sababu ya uchakavu. Lakini pia mabati, madarasa mengine yanavuja. Lakini pia tuna changamoto ya viwanja vya michezo. Hatuna viwanja vya michezo, tunatumia viwanja vya shule jirani ya Greenlight na ni shule ya wasichana. Kwa maana yake mkiwa na ratiba za michezo kama kule wana tukio lolote au wana mitihani, maana yake hatuwezi kuingia kule na kuweza kufanya michezo. Kwa hizo ni changamoto kubwa, lakini mazingira pia tuna mmomonyoko wa udongo kama mlivyoona huko nje. Inatuia ngumu sana kuweza kuweka nani plani nzuri ya nani ya shule, kuweka garden. Kuna mmomonyoko mkubwa sana wa nani wa udongo kiasi kwamba udongo mwingi umetoka, hata mizizi ya nani ya miti inaonekana juu. Kwa hizo ni changamoto ambazo tunazo, tunaomba nazo pia tuzifikishe kwenye ofisi husika ili tuweze kusaidiwa kama inawezekana.
My name is Israel Peter Kishini. I'm from one. On behalf of the class, I'd like to thank the government and also parents who are here to see what the government has given us. We thank you for your hand has seen us and given us the desks and chairs for improving us our studies and facilitating how we are going to write and read instead of sitting down or using the old desks and chairs. We thank the government for what has done for us. Thank you so much.
Mpambane watoto wazuri, msome vizuri, muwe na heshima shuleni, basi mfanye yale ambayo mtaambiwa na walimu wenu.
Pambane. Wewe unaitwa nani? Mwanahawa.